Hapa ambaye tunamwangazia leo anaitwa Fatma Mohamed katika Sauti ya Mama.
Bi Fatma Mohamed.
Ni mwanaharakati wa ukeketaji, Msomali Naam.
Kule kwao kule.
Na ndio ambaye anatupambia makala yetu ya Sauti ya Mama.
Kwa jina mimi naitwa Fatma Mohamed. Mi nimetoka, my background nimetoka Mandera, but I'm based in Nairobi and I run a program of empowering women and fighting against FGM. You know, when you are speaking on issue of women rights, of course men will feel like huyu msichana atatupeleka kotini, something like that. My personal life, it has really affected me, but I'm still happy because that's what I chose to be. 9 out of 10 girls from the Somali community, they go under FGM. Nimefanya kama 5 years, I think, because before 5 years nilikuwa shuleni, nilikuwa nasoma, nikiwa nasoma also I used to advocate for women rights. Even at the beginning, even when I used to be nikiwa primary school, nilikuwa napenda wasichana wakue wa compete na wa vijana because coming from a marginalized community, a community that ambayo wanaamini msichana kwa nini anasoma, umuhimu ya masomo ya wasichana, see, it's not that important in our society. What motivated me still again, it's because mimi nimetoka kwa hiyo society, na from that society coming from, I have seen that women are not being given equal chance like men. When I use my voice to air it, the local radios and the local TVs, it really helped me because before, when I was starting, women used to attack me, they used to abuse me, even the fathers, they used to abuse me. But after some times, they accepted me, they appreciated me because wanasema like, "Fatuma, kenye umetuletea ni kitu ambayo imetufunza elimu sana." For me, lazima unapata rejection and abuse sana sana, unatusiwa, hata ukitembea sometimes unamwambiwa yule msichana ambaye anataka kuleta kuharibu wasichana wetu. But I never listened to them because it's something that I already prepared mentally. Nilijitayarisha nikasema, "No, I have to break the barrier." For now, the girls who are in the rescue center, in different rescue center, wanaweza fika kama 80 girls that I rescued them from early marriage and FGM. From Wajir, Garissa, Mandera. Saizi nikiongelesha wamama wanasema, "No, tunadhulumu watoto wetu. Sisi mwenyewe tulipitia hiyo shida na tena tuwezi endelea kupoteza maisha ya watoto wetu na wasichana wetu." We need to sensitize women because we cannot say that we have to arrest our grandfathers or grandmothers.